Sio asubuhi hodi umshafika kwa mke wake. Na Mtume anasema naha Rasulullah an tukallima nisa illa biidhni ahlihinna. Mtume amekataza kuzungumza na wake za watu isipokuwa kwa idhni ya waume zao. Wewe kila siku asubuhi unakwenda pale, nimewaleteni mayai. Kumbe mayai wao wanakula Idi mpaka Idi. Nimewaleteni maji ya jambo. Haya maji ya jambo haya huwa wanayaona Idi mpaka Idi. Wao wanauzoea kunywa maji bila kuchemsha. Sasa haya mambo haya ya kwenda nyumbani kwa mtu na mtu yule hayupo, baadaye inaweza kuleta mushkila. Haifai. Kuna sahaba mmoja mke wake alipewa zawadi na sahaba mwenzake, aliyakuwa mme wake hajui wala hakutoa ruhusa kwamba mpe mke wangu zawadi. Alivyorudi akakuta zawadi ile mke wake anayo, akamuuliza umeitoa wapi? Akamwambia hii niitoa kwa sahaba fulani, amenipa zawadi. Akamwambia atakupaje zawadi hali ya kuwa mimi mwenyewe sijui? Kaja juu. Mke sio kuchezea bwana. Kama nataka kutoa kitu, toa kitu na hali ya kuwa na mimi ni basi. Kama ni mali toa, kama ni 2000, 2000, 3000, 4000 mpe. Alafu mume atakwenda kumpa mke wake. Mimi sipo, lakini mtanunua mkaa, mtanunua hivi, mtanunua hivi, mtanunua hivi. Sio wewe tena uanze kuwa kila siku unakwenda pale jioni unashinda pale. Leta mambo mengine.